Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni kwa mara ya kwanza pengine unaitazama na kuifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, tunakumbuka siku chache zilizopita wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na sherehe zao za kuweza pia kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mambo yalikuwa mengi sana, na sherehe iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki, na mchezo ambao uliweza kukamilika pia wao wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, mchezo ukipigwa dhidi ya St George, na mchezo huo uliweza kukamilika kwa namna hiyo. So mashabiki wengi sana wa soka nchini Tanzania waliweza kuongea mambo mengi sana. Sasa kuna jambo ambalo liliweza kufanyika pale na msanii Tundaman ambaye yeye aliweza kuingia pia uwanjani akiwa amebeba jeneza, na ni kitendo ambacho kiliweza kutafsiriwa kwa vitu tofauti tofauti sana, lakini pia katika nyakati tofauti tofauti kila mmoja aliweza kutafsiri namna ambavyo yeye aliweza namna ambavyo yeye aliweza kuelewa. Pengine kwa upande wa waumini wa dini ya Kikristo, wao ndo hali ilikuwa ni tete sana, waliweza kutafasiri mambo mengi sana, na baadaye watu wengi wakazungumza kwamba Simba Sports Club inatakiwa pia iweze kujitokeza na kuweza kuomba msamaha, lakini pia wasanii wenyewe ikiwemo Tundaman ambaye yeye pia aliweza kufanya hivyo vitu, basi ilitakiwa ajitokeze na kuweza kuomba msamaha. Sasa Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza pia kutoa taarifa ambayo ya kuwataka radhi viongozi mbalimbali, lakini ya waumini wa dini ya Kikristo, na mambo yaweze kwenda sawa kabisa. So mimi nikusomee taarifa yao namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuitoa. Inasomeka kwamba klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, lakini pia serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo msanii Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama Tundaman aliweza kuingia uwanjani kutumbuiza, ambapo yeye alitumia mavazi, vifaa na ishara ambayo pia vimeweza kuibua hisia nyingi sana na kuweza kuwakera pia wadau wengi sana, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. So kwa kuheshimu imani za watu wote tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama Tundaman atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vilevile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri pia na kuahidi kufuata taratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Bana, hii iliweza kutolewa na management ya Simba Sports Club, na ni kitu ambacho pia pengine mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania walikuwa wakiweza kusubiria na kuweza kutegemea kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wangejitokeza na kuweza kuomba radhi kwa umma. Mmoja kati ya wadau pia ambao waliweza kuzungumzia hilo ni pamoja na aliyekuwa msemaji wa Young Africans, nikimzungumzia Haji Manara ambaye yeye amekulabane na shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati ya maadili. So mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini Simba Sports Club wameweza kufanya hivyo by the way, na mambo yanaenda sawa kabisa. Endelea kuifuatilia na kuitazama Majanta Online TV kwa taarifa mbalimbali ambazo pia sisi tunakusogezea. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.